Na tukawa tunaangalia baadhi ya mataifa kwenye uchumi na namna ambavyo wanazidi kuimarika. Tukatazama tu kama China ambao waliamua kujifungia na kuingia zao kwenye mkutano mahususi maalum wa kutazama uchumi wao kwa miaka mingine zaidi. Lakini moja ya swali ambalo nilikutana nalo kutoka kwa msikilizaji wetu akisema, kaka Lupokela, China mmeichambua vizuri sana.
Ndio. Na nimeona takriban watu 30,000 wameangalia.
Uliona? Na uliona eh? Umeona kumbe na wewe. Wakawa maoni mbalimbali yakawa yanatolewa pale. Sasa moja ya maoni wakasema wanatamani kusikia na rafiki zetu Urusi.
Ndio.
Kama ulifuatilia comments, lakini kasema China tumeona uchumi wao uko wapi, wamefanya nini, wako hapo, na jeuri ambayo wako nayo inatoka wapi. Urusi analingia nini na amekuwa akiwasumbua big fish kwa uchumi gani na kitu gani ambacho kimekuwa kikimpa yeye zaidi jeuri. Je, uchumi wa Urusi unajitosheleza na kushindana vikwazo mbalimbali anavyokutana navyo? Kumbuka wiki iliyopita tulichambua hapa kuhusiana na kuanza kama kuogofya hivi kwa vikwazo vipi ambavyo amekuwa akiwekewa. Uchumi wa Urusi uko wapi?
Yes, kwanza ni kwamba taifa la Urusi ni taifa kubwa sana duniani. Taifa kubwa kijiografia, lakini taifa kubwa katika rasilimali muhimu za mafuta na gesi. Kwa hiyo kwenye diplomasia ya kimataifa na siasa za ushindani wamekuwa na kitu ambacho kinachoitwa geopolitical power, yani nguvu ya ushawishi katika mawanda ya kimataifa. Na ili uweze kutazama uchumi wa Urusi lazima uweze kurudi cha kwanza mwaka 1991. Kulitokea nini kwanza? Mwaka 1991 dunia ilikuwa inabadilika. Ilikuwa inatoka katika mashindano ya vita baridi kati ya Marekani na washirika wake magharibi na dhidi ya USSR. Sawa? Mwaka 1989 ukaanguka kuta Berlin. Mwaka 1985 alipoingia kiongozi wa Urusi ambaye alikuwa anaitwa Mikhail Gorbachev, alikuja na sera mbili kubwa. Sera ya kwanza inaitwa Glasnost, sera ya pili inaitwa ni Perestroika, kwa maana kwamba kufungua mipaka na kutengeneza sera za kuipa nguvu sekta binafsi. Kabla ya hapo Urusi ilikuwa serikali ndio ilikuwa inapanga na kuamua kila kitu kuhusu wananchi wake, hata kuhusu siasa za Urusi. Kwa Mikhail Gorbachev kwenye historia ya Urusi anatajwa kwamba alikuja na sera za kimageuzi. Ndio maana tunasema kwamba Mikhail Gorbachev anaitwa ni reformer, mwana mageuzi. Sasa mwaka 1991 baada ya kuanguka Umoja wa Kisovieti, kuanzia mwaka 1991 mpaka miaka ya 90 likaibuka kundi katika siasa za Urusi ambalo linaitwa oligarch. Oligarch ni kundi ambalo lilikuwa limeibuka la matajiri ambalo lilienda kuhodhi na kumiliki uchumi wa Urusi ambao ulikuwa unahodhiwa na mafuta na gesi. Makampuni makubwa kwa mfano Gazprom yaliibuka na kumilikiwa na mataikuni wa Urusi. Kwa hiyo tangia mwaka 1991 uchumi wa Urusi ukawa unategemea takriban 70% ya uchumi wake katika rasilimali muhimu ya mafuta, rasilimali muhimu ya gesi. Sasa unapozungumza vile vile uchumi wa Urusi, lazima tufahamu kwamba lazima uweze kumzungumzia kiongozi ambaye anaitwa Vladimir Putin, afisa usalama wa zamani wa shirika ambalo anaitwa KGB, baadaye baada ya kuingia Boris Yeltsin likabadilika likawa ni FSB. Sasa huyu Putin alikuwa sambamba na kuadabisha wale maoligarch, yani matajiri wote mataikuni ambao walikuwa hawaendani na sera za Urusi. Baada ya Putin kuachiwa nchi na Boris Yeltsin mwaka 99 alichaguliwa kuwa waziri mkuu, mwaka 2000 akachaguliwa kuwa rais kamili. Tunaona kabisa kwamba Putin alikuwa anaanza kuwafunga jela, hata kuhakikisha kwamba makampuni yote ambayo yalikuwa yamehifadhiwa na kundi ambalo lilikuwa limeibuka kwenye siasa za Urusi ambayo inaitwa oligarch, likawa Putin akawa anawadabisha. Ndio maana wengi walikimbia Urusi wakaenda Marekani na kwenda na Uingereza kuishi. Sasa Putin akaanza kujenga taifa lake kwa Kutumia sekta mbili kubwa, sekta ya mafuta na sekta ya gesi.
Okay, kwa wanatumia sekta muhimu ya mafuta na gesi, okay.
Kwa hiyo uchumi wa Urusi ukizungumzia, unazungumzia namna gani takriban 70% ya gross domestic product, sawa? Yaani huduma na bidhaa ambazo zinazalishwa katika nchi, mapato yake makubwa yanategemea katika hizo nishati mbili za msingi, mafuta na gesi.
Masuala ya mafuta na masuala ya gesi.
Na kwenye siasa za kimataifa, Urusi amekuwa na nguvu ya maamuzi katika mafuta, kwa sababu unapozungumzia uchumi wa kimataifa na ukizungumzia Urusi lazima uzungumzie OPEC. OPEC ni mashirika ambayo yanazalisha mafuta ghafi duniani. Mule ndani mataifa ambayo yana nguvu, yana veto power ni Urusi na Saudi Arabia. Urusi kwa siku moja anazalisha mapipa milioni 10 kwa siku moja, milioni 10. Na bado vile vile kuna mabomba yanaitwa Nord Stream 1, Nord Stream 2 yanatoka Urusi yaenda Ujerumani, yaenda Romania, Hungary mpaka Poland, ambayo imekuwa yakizisaidia nchi za Ulaya pale kipindi cha winter kinapoingia. Kwa maana nyingine Ujerumani haiwezi kusurvive bila uchumi wa Urusi. Sasa nini kimetokea? Baada ya Urusi kuivamia, kuichukua Crimea mwaka 2014, Urusi ukitazama kuna kitu kilikuwa kinaitwa G8, nchi nane tajiri duniani.
Okay.
Nchi za magharibi wakamtoa Urusi, ikawa G7. Kwa vikaanza kupeleka vikwazo.
Wakamchomoa
Wakamchomoa 2014.
Anu figisu wakaangalia wakaja
Kwamba huyu kwamba amedai, wanasema kwamba amevunja taratibu za kimataifa. Kwa hiyo 2014 wakamchomoa kutoka G8 G7.
G8 wakawa G7. Yes.
Sawa. Sasa baada hapo Urusi sasa akaanza kupelekewa vikwazo ambao tunasema sanction. Kuna vikwazo vya kiuchumi ambao tulisoma hapa masuala ya hard power, sawa, na vikwazo vya kisiasa.
Ndio.
Sasa mwaka 2022 ambapo Urusi alivamia Crimea, alivamia ukanda wa Donbas, ukanda wa mashariki, Luhansk, Donetsk, Zaporizhia, Kherson. Alichukua ile majimbo. Urusi kutazama bwana Lupokela akawa amepekewa vikwazo vikubwa sana. Tulisema juzi hapo kwamba Biden peke yake vikwazo mara 500
Jamaa akatulia zake kimya.
akatulia zake. Lakini vile vile nchi za Ulaya zote kwa pamoja wakamwekea vikwazo.
Wakaweka
Kwa hiyo wakamtenga, wanaita ni isolation, kumtenga. Sasa ukitazama uchumi wa Urusi kutokana na takwimu za IMF bado umeendelea kukua kwa 2.7%. Sawa, lakini vile vile nakisi yake ya bajeti imeendelea kuwa vizuri, sawa, katika mapato ya serikali ambayo yamekuwa yakifanyika. Sasa kuna kitu sasa hivi kinaitwa economic recession, mdororo wa kiuchumi duniani.
Wa kiuchumi, yes.
Hii inakuwaje? Kwa sababu bidhaa muhimu za mafuta na gesi anamiliki Urusi na amemwekea vikwazo, imepelekea hii bidhaa kuweza kupanda. Bidhaa ikishapanda mafuta na gesi, maana ni kwamba maisha inflation, yani zile upatikanaji wa bidhaa muhimu unakuwa katika hali ya juu. Kwa mfano, 16% ya gesi ya Ujerumani inategemea Urusi.
Urusi.
20% ya mafuta ya Hungary inategemea Urusi.
Urusi.
Ulaya nzima, sawa, inategemea Urusi.
Wanamtegemea mzee baba.
Kwa maana ni kwamba Urusi, Ulaya hawezi kuishi bila Urusi. Kwa hiyo ndio maana wanasema kwamba Urusi akipiga chafya, Ulaya inaumwa mafua. Kwa sababu kuna rasilimali za msingi ambazo anamiliki wanazitegemea.
Na wenyewe wanazitegemea pale sana kutoka pale.
Sasa mpango wa sasa hivi ni kwamba tuache kununua mafuta ya Urusi. Sasa je, Ulaya inaweza kuacha kutumia gesi ya Urusi na mafuta yake? Wakati ukitazama wao hawakujipanga. Ndio maana waambia kwamba Saudia ongeza uzalishaji wa mafuta.
Ili wakamuunge mkono kule Saudia.
Wakamunga mkono Saudia. Lakini Saudia anasema hapana, mimi uzalishaji wa mafuta siwezi kuongeza kwa sababu sawa, huo mkakati mimi sikujiandaa. Kwa hoja sasa hivi ambayo alikuja nao Trump juzi kwamba ameenda vile vile kupeleka vikwazo ambavyo vikwazo lengo lake ni kumtaka Putin akae kwenye meza ya mazungumzo, sababu ndio maana kuna ile dhana inaitwa stick or carrot.
Ili
Yaani unawekewa vikwazo au unaambiwa kwenye meza ya mazungumzo. Yaani sawa sawa hata makazini huko. Bwana tunakufukuza au tunakupa mshahara. Unachagua. Au unasemaje?
Unasemaje?
Au tunakufukuza au unakuja kazini. Stick au carrot. Au kama alifanywa Hamas, amani au vita.
Unataka nini bana?
Unataka nini?
Ah bana, basi ngoja tufanye hivi.
Sasa kwa hali kutazama ya uchumi wa Urusi kwa kweli umeendelea kufanya vizuri.
Vizuri.
Na kwa sababu Lupokela, vita ni mikakati. Unapoamua kuanzisha vita lazima ujipange kiuchumi, ujipange kidiplomasia, marafiki wako kimkakati, nani ambaye atakuunga mkono. Je, wakiwekewa vikwazo alternative yako ni ipi? Kwa hiyo na hiyo dhana hiyo inaitwa ni rational approach. Yaani unafanya mkakati ambao unakuwa na majibu ya kimantiki. Sawa?
Kwa kumbe pamoja na vita yote na vitu kama hivyo, jamaa uchumi wake bado umeendelea kuwa pale kwa mujibu wa IMF.
Upo vizuri, 2.9% kutokana na takwimu za IMF. Yes.
Yes. Bwana, umesikia mchungu hapo akitupitisha, na sio kwa sababu yetu sisi, sisi bwana tumekaa huko, IMF umewasikia ametaja.
Wametaja.
Lakini IMF hawajaitaja Urusi peke yake, wametaja nchi za Afrika rafiki yangu. Si uliziona rafiki yangu?
Ndio. Tanzania ilikuwepo.
Nashukuru kama uliona na wewe.
Tanzania ilikuwepo.
Nimeona bwana IMF wametaja nchi ambazo zinaendelea kukua kiuchumi zaidi huko Afrika Mashariki pia zikiwepo. Sio Tanzania tu, wako rafiki zangu Rwanda, wako Uganda hapo. Zimekuwa moja ya nchi ambazo zinakuwa kwa kasi sana kwenye masuala ya uchumi.
Yes, na kimsingi ni kwamba kwa mfano Tanzania inatajwa kwamba kwa sababu imewekeza kwenye miundombinu. Ukiwekeza kwenye miundombinu unakuwa umeenda kuwekeza kwenye sekta ambazo zinagusa idadi ya watu wengi. Sawa? Kwa mfano ukitazama miradi kwa mfano ya SGR, mwendo kasi, miradi ya ndege, sawa? Miradi ya umeme, ili miradi ambayo ukitazama inaenda kuchechemua uchumi wa watu wengi. Kwa hiyo Tanzania imetajwa kwa sababu imeenda kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati ambayo inaenda kugusa watu wengi. Ukiwekeza kwenye nishati, ukiwekeza kwenye miundombinu, ukiwekeza kwa mfano kwenye rasilimali watu, maana ni kwamba unaenda kuboost uchumi wa watu. Na kwa mfano kuna hii ripoti vile vile ukitazama IMF vile vile wanazitaja nchi za Pacific ya mbali.
Ya IMF.
Taiwan, China, India, Malaysia, Singapore, Cambodia, sawa, Vietnam.
Visiwa vya Cambodia.
Yes, hivyo ambavyo Trump ameenda kufanya safari juzi, tutazungumza.
Hatari. Tutaizungumza.
Hizi ni nchi ambayo inatajwa vile vile kwamba kuna dunia baadaye. Yaani uchumi utakuwa au umilikiwi na Ulaya, utamilikiwa na hizi nchi za Pacific.
Za Asia huko.
Kwa sababu cha kwanza una watu wengi. Ukiwa na watu wengi, huo ni mtaji. Na sio unakuwa na watu wengi vile vile, unakuwa na watu ambao wanakuwa ni productive. Yaani watu ambao wameandaliwa kimkakati. Tunaita hiyo inaitwa ni smart power. Alitufundisha Professor Joseph Nye. Professor Joseph Nye alikuja na dhana tatu. Huyu ni professor wa Harvard. Hard power, soft power na smart power. Namna gani watu wako muandae kimkakati waweze kufikia tija za kiuchumi duniani? Huo ndio mkakati ambao unafanya China. Ndio maana leo hii kuna watu duniani Lupokela wanaandaa watu kuna gesi, kuna mafuta, kuna teknolojia AI kwenda kutafuta fursa duniani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mataifa ambayo yana utajiri, afu kuna mataifa wanaandaa watu.
Watu.
Sasa je, nyewe mnaweza mkawa una mtajiri, mnaweza mnao watu?
Unatajiri mta maintain muda wote huo baadaye.
Kwa mataifa kwa mfano Marekani, China sasa hivi, India. India ni mojawapo taifa ambayo inauza leba duniani.
Of course.
Wafanyakazi.
Yani madaktari.
Makampuni mengi ya Kiafrika wamekuwa tazama manager ni Wahindi kwa sababu taifa lao limeandaa rasilimali watu, rasilimali kazi kwenda kuuza leba duniani.
Watu.
Kwa hiyo sasa vile vile namna gani taifa limeandaa katika rasilimali watu.
Okay, sawa. Mimi nimekuelewa sana. Lakini kwa hawa rafiki zangu wa wengine na wenyewe kutajwa kwenye hii ripoti inatoa picha gani hasa?
Kwanza ukitazama sasa hivi uchumi wa India umekuwa ni mkubwa kuliko hata uchumi wa Uingereza. Uchumi wa India ambao zamani India ukizungumza Uingereza unazungumza ni taifa kubwa zaidi. Lakini uchumi wa India unafanya vizuri kuliko taifa la Uingereza. Mataifa mengi ya Ulaya yanapitia kuna recession. Ndio maana hata kuna uchaguzi mwaka jana duniani zilifanya uchaguzi nchi 60 duniani. Wananchi bilioni 3 walifanya uchaguzi. Na mataifa mengi yalikuwa ni mataifa ya Ulaya. Vyama vingi vya Kiafrika vimeshinda.
Sawa.
Wakina Friedrich Merz, Labour wakashinda, Trump wakashinda. Maana ni kwamba recession inawapiga nchi za Ulaya.
Bana, ripoti ya IMF tukipitia hivyo ukafahamu kidogo uchumi wa Urusi kwa sababu gani na yenyewe imetajwa mule iko vizuri. Umesikia na baadhi ya mataifa ambayo yanaonekana mambo kuwa sawa. Benin pia,
Yes.
Cote d'Ivoire, Ivory Coast hiyo sio?
Cote d'Ivoire, Ivory Coast, yes.
Wakina Rwanda, wakina Uganda.
Yeah. Kwa mfano hapa ndugu zetu kwa Paul Kagame wao, taifa lenye watu milioni 15.
Paul Kagame naye kutajwa kwenye Ripoti ya kwamba ni taifa linalokuwa kwa kasi kiuchumi.
Yes. Cha kwanza kwa kasi zaidi, na wanaifananisha kama na Singapore ya Afrika Mashariki.
Acha bana. Kwa namna linavyokuwa.
Rwanda inafananishwa na Singapore ya Afrika Mashariki. Cha kwanza watu, kuwekeza katika rasilimali watu.
Watu.
Ukijenga watu unajenga mafanikio. Hii ni taifa ambalo limewekeza kwenye teknolojia AI. Unapozungumzia non state actors, yani zile taasisi za kiteknolojia, nenda Rwanda. Sawa, kile vile mifumo ya kielimu. Ukiwekeza kwenye elimu, maana unawekeza kwenye nguvu kazi. Sawa, miundombinu. Sawa, lakini vile vile inahitaji vile vile kwa sababu of course kwa sababu ni taifa ambalo lina watu wachache, ni muhimu vile, ni rahisi vile kupanga zaidi, kwa sababu kutazama nchi ya Rwanda hata Morogoro hiyo au Tabora ni kubwa zaidi kuliko nchi ya Rwanda.
Unachukua ni kubwa. Lakini ina maana gani kwa Afrika, kwa nchi za Kiafrika nazo kutajwa kukua zaidi kiuchumi?
Afrika ni ukitazama ni eneo la kimkakati. Cha kwanza lina watu bilioni 1.5. Unajua watu wa China ndio sasa na watu wote wa Afrika.
Ukikusanya idadi iliyokuwepo.
Ukikusanya, yani China ina watu bilioni 1.5.
Ukichukua TZ,
Afrika ina watu bilioni 1.5.
wa TZ, wa nani, wa nani wote ndani.
Lakini faida ya Afrika ina vijana wengi.
Wengi.
Kwa ripoti za kiuchumi zinataja kwamba lazima waweze kuwekeza kuna human development, kujenga watu na kujenga skills.
Kama hivi.
Yani kutoa elimu ambayo itakuwa inaweza kuwa productive ili mwisho wa siku sasa ili kundi kubwa la watu liweze kuwa na tija katika diplomasia, katika uchumi, wanasema the entrepreneurship skills. Yani ujuzi wa kijasiriamali uweze kuwekeza teknolojia.
Ndio.
Kwa Afrika nafasi yake duniani kwa sababu ina watu wengi, ina vijana wengi. Kwa ni rahisi wenyewe kupiga hatua zaidi za kiuchumi.
Safi sana. Bana, kasema hili inabidi mchungu tulitazama.